Mwaka 2007 mwaka 2008 kutoka magharibi mwa Kenya wanaitaka serikali kuwakamata watu ambao wamekuwa wakiwalaghai pesa kwa kisingizio kuwa wanapigania walipwe fidia. Waathiriwa hao wakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la wakimbizi wa Nyanza na Magharibi Eric Koyugi wamedokeza kuwa wamepoteza pesa nyingi katika sakata hiyo, ila juhudi za kupata fidia bado hazijafaulu.
Wengine waliweza kupoteza mali zao, kuna wengine bado wanaishi na lizazi kwa mwili yao, kuna wengine wanaishi na vidonda vya lizazi kwa mwili yao, na bado ni kama ilitendeka jana. Tunauliza tena ya kuwa serikali wakati huu kuna watu ambao wamechipuka ambao ni makatels, na serikali mnawajua, na wanajitokezea tena wanaongea kwa niaba ya Nyanza Western Kenya Caucus. Tunasema ya kuwa petition tulipopeleka bungeni, tulipeleka kama Nyanza Western Kenya Caucus, na tuko na uongozi thabiti kutoka national kuteremuka mpaka nyanjani katika village level. Na tunaomba serikali mkaweze kuchukua jukumu na kupata hawa watu na mkaweze kuwaweka pale ambao inafaa, kwa maana hawa ni matapeli na wanafaa kuwekwa jela. Na hiyo kazi mlikuwa mmeanza, na vile mlianza kushika hawa wengine, hata hawa wengine pia wanaotembea wakitapeli wana IDPs leteni 500 na sijui majina zinapelekwa, hawa pia washikwe na wakaweze kujibu ni kwa nini wanafanya mambo kama haya. Hawa waathiriwa walipoumia hawakuumia ili mtu mmoja akuje akaweze kutajirika, lakini waliumia na serikali wakiona ni vizuri walipwe kupitia bunge, kila mtu apate pesa yake vile serikali watakayetoa vile inayofaa, ili wakaweze kuanza maisha yao upya. Na ninauliza kwa niaba yao ya kuwa serikali mkaweze kukuja mashinani na pia mkaweze kufanya hala ili tukaweze kuwa na mkutano huo, ili mambo ya kufanya compensation ikaweze kuanza mara moja.
Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameidhinisha sheria mpya inayolenga